Asalamu alaikum. Muhali gani? Naam. Adhuhuri ya leo ningependa tuweze kupitia maswali ambayo tuliweza kuandika jana, pale ambapo wachache waliweza kupata 13 juu ya 16, alafu wa chini kabisa akapata 2 juu ya 16. Na hizo mbili si ati ni alipata kabisa, ni kutafutiwa, alitafutiwa. Kwa hivyo nilihuzunika kiasi kwa sababu kazi yenyewe nilipeana. Tuliandika mengi kuhusu ushairi, msamiati wa ushairi tuliandika, aina za mashairi tuliandika, lakini baadhi yenu hawawezi wakajibu maswali ipasavyo. Hawawezi wakapata pia busara ya kuweza kurejelea kazi ambayo nilipeana. Hawana ile busara ya kuweza kurejelea kazi ambayo mwalimu wao aliwapa. Nimesikitika sana, lakini ni sawa. Kwa ajili ya wanafunzi ambao wanajituma, tutapitia ile kazi kwa haraka. Tumeelewana? Tutapitia ile kazi kwa haraka. Kazi yako unakosoa. Kama ulikosea, manake najua uliandika kwa penseli, naomba uweze kufuta na kuandika jibu sahihi. Nambari ya kwanza ilikuwa ikiuliza, standi wa kutunga mashairi huitwa? Standi wa kutunga mashairi huitwa? Naam, huitwa malenga. Standi wa kutunga mashairi huitwa malenga. Kila mtu aseme malenga. Malenga. Naam, malenga. Usiye ukateleza ulimi ukasema manju. Malenga kazi yake ni tunga mashairi na nyimbo. Kazi yake ni kutunga tu. Lakini mwenye anatunga na kuimba, tunga na kuimba nyimbo na mashairi, naye anaitwa manju. Kwa hivyo manju ni tofauti na malenga. Malenga ni kutunga peke yake, anaacha kazi anayekariri akariri. Lakini manju kazi yake ni tunga na imba. Sasa nataka uangalie tofauti. Manju kazi yake ni kutunga mashairi na kuyaimba. Umeelewa tofauti? Malenga na manju hawa ni watu wawili tofauti. Unapoletewa swali, ni vyema ujiulize kwa nini wamenipa lile swali. Ujue huenda kuna mtego wameamua kutega. Wameamua kukutega. Nambari ya pili, standi wa kucheza ngoma naye anaitwa nani? Naam. Naam, huitwa sogora. Nambari ya pili jibu ni sogora. Anayecheza, anayepiga ngoma kwa ustadi mkuu, kwa ustadi mkubwa, yule mtu huitwa sogora. Ili usiweze kusahau, unaangalia sogora. Sogora, go for ngoma, goma. Ukubwa wa ngoma ni goma. Mchezaji wa ngoma. Ishaeleweka? Ilikuwa rahisi sana. Lile zoezi lilikuwa rahisi kama kumeza mate. Nambari ya tatu, mtunzi wa maktaba anaitwa nani? Mtunzi wa maktaba yeye huitwa mkutubi. From the word maktaba tunapata mkutubi. Maktaba, mkutubi. Huyo ndiye anatunza vitabu kwenye maktaba. Huyo ndiye anatunza vitabu. Huyo ndiye anahifadhi vitabu kwenye maktaba. Tushaeleweka? Nambari ya 4, naye Anayewahutubia watu katika hafla fulani huitwa nani? Anayetoa hotuba, speech. Anayetoa hotuba, speech. Anayetoa speech, anayetoa hotuba anaitwa hatibu. Anaitwa hatibu. Angalia vile majina yanaweza kuwiana. Hotuba, hatibu. Maktaba, muktubi. Hatibu ni wa maktaba, ni wa hotuba. Hatibu ni wa hotuba, samahani. Nambari ya 5, naenda kwa haraka ili tuweze kuangalia vitenzi, na niliwaambia vitenzi tutaweza kuangalia vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, kuna vitenzi vipungufu, kuna vitenzi vishirikishi vipungufu na vinginevyo. Kwa sasa nafanya haraka, nafanya hima hima kwa sababu ya muda, usiye ukanipa kisogo kabla tuweze kukamilisha jambo ambalo tumelitenga kwa ajili ya siku ya leo. Mstari mmoja katika shairi huitwa, kumbuka ni misamia, tunasoma maswali ya ushairi. Kama unataka kupita ushairi, wewe ng'ang'ana tu na haya maswali. Waamue tu kila siku hii ndio breakfast yako, ndio chanjio, ndio cha kiamsha kinywa, na kadhalika. Ukiamka unapitia tu mbio mbio. Maswali huwezi kushindwa kuulizwa. Hii ni zaidi. Hawezi toka nje, hapa tu ndani. Hawezi toka nje ya hapo. Yakitoka nje unless uulizwa bahari za mashairi, na ambayo tutaweza kuongezea kabla uingie darasa la 8. Aha, mstari mmoja katika shairi. One line. Mstari mmoja katika shairi huitwa mshororo. So kama ulipotea, pole sana. Punguza ugali. Mshororo. Huo ndio mstari mmoja katika shairi. Nayo paragrafu moja katika shairi huitwa, inua mkono. Naam, huitwa ubeti. Ubeti ni paragrafu. Na watu waliandika tu na walisahau, sio kwa nini mnanipima. Mshororo ni sentensi, lakini ubeti ni paragrafu. Paragrafu ndio inaitwa ubeti. Ningependa uelewe ya kwamba mshororo mmoja umeundwa kwa mizani. Mizani huunda mshororo. Mshororo ama mshororo na mshororo huunda ubeti. Ubeti na ubeti huunda shairi nzima. Nimeeleweka? Naam. Kabisa. Hizi zinaitwa mizani. Hii inaitwa mizani. Inaitwa nini? Hii inaitwa mizani, na mizani mingi huunda mshororo. Nao mshororo na mshororo mwingine huunda ubeti. Ubeti na ubeti mwingine huunda shairi zima. Kitabu chenye mkusanyiko wa mashairi ya mtu mmoja au wengi, kile kitabu huitwa diwani. Ni mtu mmoja tu aliweza kujinyakulia ile alama. Diwani ni kitabu ambacho kiko na mashairi ya mtu mmoja au watu wengi. Kitabu kilicho na mashairi ya mtu mmoja au watu wengi. Nishaeleweka? Lenata, tuko pamoja? Leo uliniandikia Kifaransa hadi saa hii nashangaa. Kifaransa kilitoka wapi kwenye Kiswahili? Uliniandikia Bethani, Bethaniel. Diwani ni kitabu ambacho kimebeba mashairi ya mtu mmoja au watu wengi. Sasa wewe ukiwa malenga, najua watu wengine hapa watawahi kuwa malenga siku moja. Ukiwa malenga, kuna kitabu chako utawahi kuwa nacho, na kile kitabu kitakuwa kimebeba mashairi yako. Kwa hivyo utajiita hapo jina la msanii. Unaweza jiita Tabasamu Mzuri. Unaweza jiita Kibogoyo Mwema, ama ujiite Mashairi ya Abunuwasi Busara. Jina la Kisanii. Mtu huwa haandiki jina lake la kawaida. Unless kama unataka unatafuta jina ambalo linavutia watu. Lile jina unalipachika hapo juu linavutia watu. Kwa hivyo mtu akifungua kitabu kile kitakuwa na mashairi yako tu pekee. Na pia mnaweza amua kuweka mashairi ya watu wengi. Unaweza amua kuweka shairi lako mpaka ukurasa fulani, alafu huko kwingine mashairi ya mtu mwingine. Naam. Shaelewana? Vile vile usio kasahau, diwani ni msimamizi fulani wa kata, wa sehemu, maeneo fulani, anaitwa diwani. Ndio, district officer, diwani. Lakini siku hizi hakuna watu kama waliondolewa kitambo. So siku hizi tuko na MP, tuko na MCA, tuko na wengineo. Tunaelewana? Kwa hivyo yule msimamizi amesimamia kata fulani. Kata ni location. Kwa hivyo akisimamia ile sehemu anaitwa diwani. Vile vile diwani tena ni kitabu. So elewa ni vinaitwa nini? Ukumbuki vitawe, visawe na vitate. Ukumbuke vitawe, visawe, vitate. Vinaitwa nini? Vitawe. Vinaitwa vitawe. Neno moja liko na maana zaidi ya moja. Vitawe. Mtu wa kutunga na kuimba mashairi na hata nyimbo, yeye huitwa mkono juu. Naam. Naam, anaitwa manju. Huitwa manju. Aha. Mizani. Mizani ni nini? Mizani ni nini? Kulingana na uwezo wako ambao nimekupa, uwezo wa kuweza kutafsiri maswali. Mizani ni nini? Naam. Makofi kwake. Ni idadi ya silabi, idadi ya silabi katika mshororo. Idadi ya silabi katika mshororo. Idadi ya silabi katika mshororo huitwa mizani. Huitwa mizani. Kunaye aliniandikia kifaa, nikajua huyu akili yake haiko darasani. Nikajua huyu akili yake aliacha nyumbani ikiwa kwenye kabati. Nikajua huyu ni mwili tu kwa hapa darasani, lakini akili haiko wapi? Darasani. Kwa sababu gani? Tunasoma kuhusu mashairi, kuhusu misamiati ya ushairi, alafu unauliza mizani nini? Unaandika ni kifaa cha kupima uzito. Wapi? Kwa shairi ni wapi utapima uzito? You have to understand. Lazima uelewe. Kabla uandike jiulize, ninaandika nini? Tunaelewana jameni? Sulin, tunaelewana? Toa hiyo kofia. Lazima mtu ajiulize maswali. Si kuandika kifaa cha kupima uzito. Naam, kuna kifaa cha kupima uzito vile vile kinaitwa mizani, lakini hatuangalii mizani ya kupima uzito maanake tuko kwenye ushairi. Kwa hivyo ungeenda na idadi ya silabi katika mshororo. Vile vile nimekwambia ni mifano ya mizani katika mshororo. Kakwambia mfano kabisa nitamuhudumia Mungu. Kabisa nitamuhudumia Mungu. Tushaelewana? Utaletewa tu swali. Utasikia tu kabisa nitamuhudumia Mungu. And then kikomo, aendelee. Ulizwe katika ubeti wa pili, mloto uko na mizani mingapi? Hiyo ndiyo lugha ya mtihani. Lazima. So kwa hivyo, for you to answer that question, please, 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 elewa ubeti. Enda ubeti wa pili. Mark, usisahau. Baada ya kuhakikisha umeweka alama, ebu soma swali tena. Ubeti wa pili, Mloto, enda kwa mstari ambao unaitwa mloto. Elewa mwanzo, mloto, mleo na kibwagi. Enda kwa mloto. Pigia ule mloto mstari, usisahau. Juu unaweza toa macho kiasi kurudisha tena umesahau. Ukipigia mstari ule mloto wako, hebu hesabu idadi ya silabi, si hesabu zote. Kama shairi lilikuwa taribia, unafaa kuwa unapata mizani 16. Sana sana inakuwa mizani 16. Alafu ukipata ile mizani 16, usitosheke. Rudi tena kwenye swali. Soma swali uone kama kile umefanya ndicho ama si hicho. Wenda umekimbilia swali kumbe limekutega. Kumbe umetengwa. Badala ya kulitenga umetengwa. Badala ya kusoma swali ulielewe, umesoma swali likakuelewa. Badala ya kusoma swali ulielewe, ulijibu, umelisoma likakuelewa, likakujibu. Ndio maana ukanoa. Ukiona umenoa, swali lilikusoma likakujibu. Badala wewe ulijibu. Naongea ama siongei?
Naongea.
Ninasikika ama sisikiki?
Nasikika.
Okay. Na utasikia tu. Ile siku mtu atapiga nduru mpaka mama asikie akiwa nyumbani, ndio atajua kumbe huyu mtoto wangu hafanyi kazi. Tunabomoa madhabahu mabaya, si ndio? Tunasema bomoa, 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 bomoa. Ama wewe unajenga madhabahu. Unajenga madhabahu mabaya? Sema la hasha. La hasha. Lenata, tuko pamoja? Okay, naam. Kwa hivyo usikubali kusomwa na swali likujibu. Wewe soma swali ulijibu. Na uhakikisha kwamba mwenye ameseti lile, mwenye ameweka lile swali hajakuweza. Manake nikiseti mtihani uanguke nitakuwa nimekuweza. Lakini ukipita utakuwa umeniweza. So try to prove me wrong. Usikimbilie kujibu maswali tafadhali. Hili ni darasa la 7, grade ya 7, si grade ya 6. Hapa ni kujiandikia. Ukiandika wrong spellings, wrong. Mimi siwezi mark wrong spellings. Ukiandika insha yako vibaya na mwandiko mbaya, wrong. Na kupelekea nasema hebu nenda uniitie so and so, nenda uniitie Wairimu, nenda uniitie Tracy, nenda uniitie Anastasia. Hebu mrudishie karatasi. Ukija na kupatia karatasi yako na kwambia hebu nisomee mwandiko wako. Ukiweza kusoma, sawa, wewe ndiye utaenda unijisahihishie. Ukishindwa, well and good. Hiyo inaenda pahali kunaitwa karo. Naenda karoni. Manake hapa tuna train machineries bwana. Watu waelimike, tupate walimu wa kuelimisha wengine. Hatutaki kijiji kikae bila walimu. Masivina. Masivina. Hey. Watu wako na macho na waoni. Watu wako na masikio na wasikii. Watu wako na mikono na wafanyi kazi. Yes.
Silabi za kati na za mwisho katika
Aha. Kwa sauti?
Silabi za kati na za mwisho katika mshororo.
Ah, siamini. Uliona wapi? Silabi za kati na mwisho katika mshororo huitwa vina. Huitwa vina. Kimoja kinaitwa kina. Na sio kina kile cha Maisha Magic East. Sio kile kina. Sio kile kina cha kina Njoro wa Uba na kina nani? Naelewa hiyo kina? If you know, you know. If you don't know, sawa, pole. Sikupenda kwako. Lakini kile najua ni ya kwamba naeleweka. Ya kwamba nakwambia, let me surprise you again. Last year, KCPE, I produced the best candidate in Kiswahili across the country.
Number one came from this school. Number one came from this school. Number one. Nambari ya kwanza alitoka shuleni mwenu. Ndiye alipata alama nzuri kuliko wengine wote. Sasa wewe ukikaa hapo ukisema ya kwamba nakupeleka na ring na kupeleka mbio, pole sana, utaelewa tu, utanielewa. Hatufai kwenda pole pole kama kobe. Kwa wageni poleni, mimi huwa natembea tu haraka, mimi sipendi kutembea pole pole kama kobe. Lakini najua wanaelewa. Wanaelewa. Kina ni kimoja, vina ni vingi. Kwa hivyo silabi za kati na huku mwisho, kama hapa imesha na wa, kule mwisho ni ni. Mshororo wa pili katikati wa, mwisho ni. Mshororo wa tatu wa, mwisho ni. Mshororo wa nne ka, mwisho wa. Usiangalie mshororo wa nne. Mshororo wa nne watu hesabu kuweza kupata vina vya kati na mwisho. Ukiulizwa tambua vina vya kati na mwisho, utaweka wa ni. Usirudie mara tatu. Naweka wa kikomo then ni. Hii ndio vina vya kati na mwisho katika ubeti ule utakuwa ukiuliziwa. Understood? Kwa hivyo masivina ni yako. Mimi sikwambii kama una kamusi, kaa hapo tu. Mimi sikwambii na wewe. Kwani nitakwambia kila kitu? So utaringa sana. Si barabara utaenda ukipiga watu mateke ukisema ticha wangu hata huwa anipatie kazi ya kufanya, ni mazoezi ya kufanya baadaye. Ananifanyia kila kitu. Utaringa sana. Sitaki uringe. Hiyo ni kazi ya nyumbani. Kesho nitakuja nikuulize masivina ni nini. Ni kitu rahisi sana. By the way, let me tell you, kitu rahisi sana. Rahisi sana. Nikitaja wengine hawatakumbuka, lakini ukijifanyia utafiti utakumbuka. Kipande cha kwanza cha mshororo katika shairi huitwa, kipande cha kwanza katika mshororo huitwa aje? Lucy? Ya, huitwa ukwapi. Makofi kwake. Ukwapi. Nacho cha pili, Linata, cha pili huitwa kipande cha pili cha mshororo huitwa utao. Makofi. Msimpigie makofi tu na nyinyi ukijibu next utapigiwa wewe. Kipande cha tatu katika mshororo huitwa mwandamizi. Huitwa mwandamizi. Huitwa mwandamizi. Kipande cha nne cha mshororo huitwa ukingo. Shukran sana. Huitwa ukingo. Kipande cha nne huitwa ukingo. Kila mtu ameelewa hiyo? Kila mtu amelipa fee uelewe, si ndio? Kama hutaki kuelewa, wela ni good. Huenda ulilipiwa ukuje tu ukae chini ujienjoy, ufurahie, ujijibinjari. Sasa jioni zikifika unaenda nyumbani unasema, "Hi mom, hey, leo nimejijibinjari." Huenda kwenu hakuna mtu anabaki nyumbani, by the way, let me tell you. Huenda kwenu mama anaona asikuache nyumbani peke yako. Wacha wakulete shule ukae na wengine so that jioni ujipeleke nyumbani when others are at home. Unaelewa? Because ukibaki peke yako nyumbani loneliness itakuua. So the best thing kufanya nini? Unapelekwa shule. Uenda wewe ni mmoja wao. Wale enda tu ukae na wengine, enda ukacheza na wengine. Saa zisonge songe. Wewe ni mmoja wao. Anastasia anasema naam, ni sawa. Naam, by the way, Anastasia naam ni naam tu. Ha? Lakini Anastasia anaweza nipatia alama nzuri sana. Eh? Kwa hiyo kusikiliza kwake lazima kutazaa matunda. Na leo mko serious, mnanisikiliza vizuri aje ama ni vile mnajua mkufanya kazi yangu? Ni sawa. I know. When you are in the mistake, unajua, unakuwa mtu mzuri sana. Na ama sumbua ziko leo.
Kuna watu sioni. Kuna watu sioni. Ai, leo, najua ni vile hamkufanya kazi yangu. Huyo ndiye chairman. Na ndiye mwenyekiti. Na I think class prefect gavana ako wapi? Huyo anafaa kuwa hapa mbele. Anasumbua walimu akiwa hapa na wanafunzi. Naam, hebu tuendelee. Ryan, ulipata ngapi? 2 juu ya 16. Takung'oa masikio, macho, mdomo, pua, kila kitu nikuwekea pale kwa mlango. Ukiingia asubuhi unaangalia, nasema siku moja huu mdomo ulikuwa wangu, macho haya yalikuwa yangu. Do the right thing my friend. Unaelewana? Fanya kitu ambacho unajua kitafurahisha mzazi, wewe na mimi. Mzazi akiangalia alama zako afurahi. Nikiangalia nikisahisha nifurahi. Wewe mwenyewe ufurahie matunda ya mikono yako kwani? Are you making corrections?
Yes.
3 juu ya 16. Pati pole. Hukuwa na busara ya kuangalia. Hii kazi yote iko hapo nyuma. Imagine hata ungekopi, hata ungeibia tu. Nyamu hata kuiba. Kama ni mimi naangalia kazi yangu hapo nyuma. Najua teacher hawezi nipea maswali ambayo hatujasoma, narudi nyuma kiasi. Natumia kamusi, unatumia kitabu, unatumia textbooks zetu uko nazo hapa. There is a very beautiful book here by the name Distinction. Kiswahili KCPE. Iko na kila kitu hapo ndani, lakini wapi? Akili wamenyimwa. Mshororo wa tatu katika shairi huitwa 1, 2. Mshororo wa tatu katika shairi huitwa nini? Olivia. Huitwa nini?
Mwanda.
Mwandamizi ni wewe.
Mwalimu,
Ndio maana you are not serious.
mwalimu.
Kuja darasani ama nikubomoe. Kuja darasani. Unafaa vitu vyako hapa. Ama kuna harusi. Unatafuta nini kwa ndani ya nini ya dawati?
Nilikuwa natoa kitabu mwalimu simu.
Kidogo tu. What are you doing here?
I was nilikuwa ninatoa kitabu.
Wewe utabomolewa saa hii. All of you. Nyinyi nyote. Nyinyi nyote. Hata hawajui pasi. Catherine.
Mleo.
Murum, nani kaya Shanice. Hawa wanataka kama wako kwenye klabu na kina nani? Hii si klabu. Saa wengine siwaoni. Hii stima iko on.
Naam.
Sioni watu wengine. Nasikia tu sauti. Nelsi. Huitwa nini? Mleo. Formula ni gani? Mwa, mlo, mle. Mwa, mlo, mle. Kitaka kusahau sawa. Mwa, mlo, mle. Wanaohutubiwa na kusikiliza hotuba huitwa haraka haraka jameni, ambao wamekaa chini kukusikiliza ukikariri wanaitwa kina nani? Huitwa hadhira. Wanaitwa nini? Ngeli gani? Ngeli ya hadhira. Hadhira. Ngeli ya izi. Hadhira imewasili, hadhira zimewasili. Hadhira kwa mabano weka ngeli ya izi, usio kasahau. Na najua siku moja utawahi ulizwa ngeli ya hadhira. Nini maana ya mwandamizi katika shairi? 1, 2. Pande hii kaunti hii haiongei. Itasimama hii kaunti. Kaunti hii haiongei. Mwandamizi ni nini? Joy. 1, 2. Huyu anaangalia kwa ubao.
Mwandamizi ni
Wewe hata unaangalia kwa ubao. Eti mtu. Usinifanye nitoke saa hii. Usinifanye nitoke saa hii. Joy, jaribu tu.
Mwandamizi ni ya
Ai, kisentensi.
Mwalimu,
Kule nyuma.
ni kipande cha tatu.
Kipande cha tatu cha mshororo. Huu ni mshororo mmoja. Kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. My friend. Ehe, nawaonea tu, nawaona tu. Tumemaliza maswali? Tumemaliza ama kuna kitu tumeacha?
Lililo na kasoro.
Shairi lenye kasoro huitwa? Naam, huitwa guni. Huitwa uguni. Huitwa guni. Huitwa guni. Si ndio? Huitwa guni. Huitwa gani? With H or without H? Without or with? Without. Kwa hivyo this one is wrong. Kwa hivyo ni guni. Guni. Naam, sikiliza kwa haraka. Kuna swali lingine tumefunga? Tumelifungia nje. Acha kujienjoy hapa, tuko masomoni.
Taja uhuru wa
Oh, uhuru wa mshairi. Futa ubao haraka haraka. Uhuru wa mshairi. Tunafuta na nini na hii? Tunafuta na hii eh?
La, la.
Futa ubao haraka bwana, tusome. Niambie nani hapa uhuru wa mshairi?
Mwalimu, naam.
Naam. Tunatumia hii kufuta.
La, la.
Ni ya nani?
Ni yangu.
Hii chafu hivi ni yako?
Ah, ah. Mwalimu
Ni chafu, ona huku.
mwalimu naona.
Sikuonyeshe.
Mwalimu naona nilikuwa
Mani mafuta ona.
nimeiacha huku jana. Nimesahau kuibeba.
Sasa kuacha tu ikachafuka.
Sasa mwalimu hawa watoto
Tunavaa vitu vichafu.
mwalimu mimi ni watoto hao wadogo walikuwa huku wakaipaka uchafu.
Okay, sasa utupee tu tufute nao ubao.
Hapana.
Naona hata watu wawili wanang'ang'ana tu kufuta. Hutaki kabisa. Si imekuwa waste ama? Hai. Aka nako. Kana njienjoy tu. Uhuru wa mshairi. Taangalia uhuru mbili. Alafu kesho ama siku nyingine tuongezee uhuru mwingine. Uhuru wa kwanza. Uhuru wa kwanza haraka haraka. Uhuru wa kwanza ako na uhuru wa kufupisha maneno. Kufupisha maneno. Ako na uhuru wa kufupisha maneno. Na hiyo mbinu inaitwa inkisari. Hiyo mbinu inaitwa inkisari. Mbinu ya kufupisha maneno katika shairi huitwa inkisari. Haraka sana bwana, andika hiyo kitu. Kufupisha maneno. So ako na uhuru, anasafufisha na yeye ana makosa, aweza akaadhibiwa. Aweza akafanya nini? Akaadhibiwa. Mfano, weka mfano, mfano. Badala ya kusema nitakuwa, badala ya kusema nitakuwa, yeye anasema takuwa. Yeye anasema takuwa. Takuwa nikisoma Kiswahili. Nitakuwa nikisoma Kiswahili. So yeye atasema takuwa nikisoma Kiswahili, na kutakuwa na alama hii. Alama inakaa hivyo. Kutakuwa na alama hiyo kuonyesha kuna neno ambalo kuna sehemu ama silabi fulani imekatwa pale nyuma. Kwa nini afanye hivi? Naona Anastasia anauliza lakini naongei, najua Mungu ananiongelesha. Anauliza kwa nini afupishe silabi katika neno. Naam. Sababu ya kufupisha maneno ni kuwa hataki mizani izidi wala ipungue. Hatuseme tu kuzidisha. Kama anataka 16, anajua akikata nita itakuwa 16. Lakini kukiwa na nitakuwa kutakuwa na mizani 17. So sababu ya kufanya hii kazi yote ni ili kuleta urari wa mizani, ili kuleta urari wa mizani. Hiyo ndio sababu ya kufupisha maneno katika shairi.
Ukiulizwa kwa nini, utasema ili kuleta urari wa mizani. Unajua ikiwa hivi hapa tuko na 1, 2, 3. Lakini hapa tuko na 1, 2, 3, 4. So unaona hapa ni sauti nini, silabi 4, lakini hapa ni silabi 3. So unaona amefufisha moja. So imerudi 16. Uhuru wa pili, ako na uhuru wa kurefusha maneno. Ako na uhuru wa kurefusha maneno. Uhuru wa kurefusha maneno. Kistari kifupi, acha kuangalia nje. Utaenda nje sasa hivi uangalie utosheke. Kuna uhuru wa kurefusha maneno na ile mbinu inaitwa mazinda au mazinda au mazinda, na sio yule wa French wa somo la Kifaransa, si huyo. Mazinda ama mazinda. Mazinda. Mazinda au mazinda. Hii ni mbinu ya kurefusha. So badala ya kusema, angalia mfano, nakupea tu mfano mmoja. Ukitaka mifano mingine wewe jiongezee, maana yake nitakuwa nimekufungua akili. Na hiyo uko hapa kufunguliwa akili, si ndio? So kama ni anataka kurefusha ili alete urari wa mizani, ili alete urari wa, ili apate urari wa mizani. So badala ya kusema alienda, baada ya kusema alienda, hapa tuko na 1, 2, 3, 4, na anataka kupata mizani 16. So huenda hapa wakati ametumia neno alienda atapata mizani 15. So ataweka a mbili, atasema alienda, alienda. So ameongezea kitu fulani. Badala ya kusema atapata, atapata, tutasema atapata, atapata. So kuna 1, 2, 3, 4, 5. Hapa ni 1, 2, 3, 4. So hii ni kurefusha, anaongeza sauti fulani, ina either sauti ama mizani inaongezewa ili iweze kuleta urari wa mizani anayokusudia kufanya nini? Kutumia kwenye ile shairi lake. Nambari ya tatu, uhuru mwingine. Ako na uhuru wa kuboronga lugha. Kuboronga lugha. Kuboronga lugha. Kuboronga lugha ni kuharibu mpangilio wa maneno. Kuharibu mpangilio wa maneno. Badala ya kusema mama alienda sokoni, badala ya kusema mama alienda sokoni, alienda sokoni. Badala ya kusema mama alienda sokoni, atasema sokoni mama alienda. We, hebu sikia hivyo. Mama alienda sokoni, kaleta matunda kadhaa, parachichi, matunda na maembe. Badala ya kusema mama alienda sokoni, yeye atasema sokoni mama alienda. Na iko sawa, na iko sahihi, na hata kosolewa. Ako na uhuru wa kufanya kile kitu anataka. Vile vile hata muimbaji ako na uhuru wa kufanya kile anataka. Bora tu tupate message. Understood? Shaila mwambia changamke, huyu anakaa kama anauza maembe. Changamka. Unauza maembe saa hii? We changamka. Changamka, cha kulala hapa. Tunasema badala ya kusema mama alienda sokoni, tunasema nini? Sokoni mama alienda. Hii inaitwa kuboronga lugha. Kuharibu mpangilio wa maneno. Usikii lile shairi nikutengenezea mwaka uliopita ilikuwa namna gani? Niliboronga lugha sana. Unasikia? Na ngapi nakumbuka mahali niliboronga lugha? Na nakumbuka. Yes.
Makofi kwake. Ehe, oh, nakumbuka mbio. Saba ngrendi twaingia. Badala ya kusema ngrendi ya saba twaingia, tunasema saba ngrendi twaingia. Hiyo ni moja. Niliboronga lugha sana. Kwanza hapo ndani. Hey, hey. Na ile ya Mrs. Waweru. Kayaweka yote sawa. Twamzungumzia Bi Waweru, mama yao. Wasiokupenda wamepagawa. Hey. Hebu sikia vile tuliboronga lugha. Hata sasa anashangaa. Weka vizuri. You are not in the market. Ande umeweka mikono kwenye mifuko. Cha mchezo. Msichana ukifanya hivyo, yule kijana apigana na yeye na afanye namna gani? Unaweka kikwambia utoe. Au umefunzwa kuwa unafanya hivyo? Sawa, all the best. I will see you in the gazette. Hebu kidogo. Hebu tena. Twamzungumzia 1 2 3. Kuna mahali tumeboronga lugha hapo? Ehe, hebu kidogo. Amekuwa mkakamavu, kayaweka yote sawa. Mpaka hapo. Hapo tumeboronga, si ndio? Ah, isimuongee. Tumeboronga, si ndio? Kwa sababu tumesema amekuwa mkakamavu, kayaweka yote sawa. Imagine, badala tuseme akayaweka sawa yote. Badala ya kusema hivyo tunabadilisha mpangilio wa maneno. Kayaweka yote sawa. So inaitwa kuboronga lugha. Nambari ya 4, kuhamisha ndimi. Akona uhuru wa kuhamisha ndimi. We, kuhamisha ndimi. Vacating. We, nini unaangalia nje hivi? Second round. Utaenda nje, uangalie vizuri, utosheke, ukuje darasani uniambie teacher nimetosheka. Ya tatu. Nakupata tu. Hii ni second. Ya tatu. Nataka usikia vile nafunza. Hata uangalie nje ama kuna mtu uliacha nje. Unaambia tu kwa unaambia mimi ni mtu wa kuelewa. You understand? Hata kama uliacha boyfriend wako nje unaambia teacher, I left my Charlie outside. Allow me to go and greet and say hi. I will let you. I will let you. Kwenda salimiane urudi tena. Shanice. Na vile umeandika vibaya siku hizi. Tusitumie kiboko. Wewe. Yes. Nataka nini, Catherine? Kuboronga lugha. Ha? Mifano
Kuharibu mpangilio
wa maneno katika sentensi. Kuharibu mpangilio wa maneno katika sentensi. Ona wewe kuna kitu umeandika wewe. Lakini unataka tu kupita. Unaona vile watu wameandika nyuma yako. Nini mbaya? Kwani hujakula chakula? Umekula chamcha? Umekula kishuka? Ah, hata usiponiongelesha nitaongeleshwa kule mbele. Hebu kidogo. Yeye msichana wetu haandiki. Acha asitupotezee nini muda wetu, si ndio? Asitufunjie muda. Kuhamisha ndimi ni kuchanganya lugha. Sasa yeye amekaa amekasirika. Kwani nani amemkasirisha? Niliwaambia masomo hayataki makasiriko. Ya asikii huku watu kasiriki. Nani mwingine unaona tu amekasirika, hata Anastasia ukimuona hivyo, sasa amekasirika, ako sawa. Ona vile ana smile. Eh? Ana smile hadi wanamuona watu anageuka. Ona? Hata huyu mwenyewe anakaribu avunjike shingo. Ona, hadi huyu mwenyewe amegeuka, amekaa akiwa ameangalia huku. Ndio mnasema nini? Masomo hayataki. Oh, ama ni attraction. Unaita? We said that very soon Utasoma mambo na magnetic and non-magnetic materials. Utajua north pole and another north pole never attract one another. But north pole and south pole, they do attract. Kwa hivyo, I can understand where like poles repel one another. So you see they are repelling. We, sijasema uniongezee. Sijasema uniongezee. Ukiongezea huko ubaki ufanye mchezo wako utagongwa. Alafu kwa uniambia teacher niligonga. Saa hii we are making fun, lakini kitoko kimake fun utagongwa. Ukigongwa usiniambie teacher nimegongwa. Tumeelewana? Utaniambia kwa nini umepigwa. Umechokoza ndipo kapi? Kwa hivyo rudi huko mkasolve mambo yenu huko na rafiki yako. So mtakuja mkae chini msikilizane. Najua nimekosea bwana, nisamee. Maneno iishe. Kuhamisha ndimi kwa mfano. Kwa mfano unatumia maneno ya Kikuyu, Kikuyu word in Kiswahili, yaani unachanganya Kikuyu word, lakini linaandikwa in italiki, linaandikwa kwa italiki. Tumeelewana? Italic. Italic. Muthokoi. Hii yako wapi Jane? Yeah, Muthokoi. You can say mokimo, but italic. But mengine yote yanasimamishwa wima. Unaweza tumia neno la Kiingereza pale ndani. Ukikosa neno la Kiswahili unatumia la Kiingereza. Uko na uhuru. It's your work. Unaweza sema, by the way, hata lile shairi nilitumia haya yote. I najua one day one time naweza pata nafasi nikufunze. Imagine nilisema ameyaweka yote sawa. Namzungumzia oh, kwa tunapa kuna mahali tuliweka flyover. Flyover ama ni super highway. Tulitumia super highway. Thika super highway. Walimu wameweka kazi zao nyoro, namna gani? Zimenyooka kama barabara ya super highway. Hebu tuambieni Shani kapati nini kapati kamoja. Shanisa amefurahi sana ni hiyo shairi. Kale nata. Hebu kwani kapasi kamoja, ubeti mmoja ambao tunakumbuka vizuri sana. Moja. Yeye walimu. Tumefika na kuwasili.
Nazo siku zimekwisha. Gredi ya sita
Na yaga ya saba naingia.
Nikiwa na furaha bashasha,
Nikiimba wimbo wa furaha.
Tuliyofika sio mwisho.
Saba gredi twaingia. Na alafu unafanya hivi, si eti umenuna. You smile. Kata nasimailisha wazazi mpaka wanacheka. Unafanyia wazazi hivi.
Mwisho nilisikia mzazi akisema wewe.
Hebu sikia, alisikia wazazi akisema nini? Wewe. Alikuwa anaimba. Tukiimba wimbo wa sifa. Saba gredi twaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo ilikuwepo, si ndio? Lakini hiyo nayo hawakusema vizuri wale walikuwa wanafaa kusema hiyo. Naam. Dakika naona zimenipa kisogo, nafaa kuwa katika grade nyingine kwa sasa. Lakini ninao uhakika ya kwamba kazi tumeweza kufanya kutosha siku ya leo. Wacha tuweze kutia kikomo ama kitone kikuu katika ile sehemu ama ile kazi ya siku ya leo. Natumai watu wengi wameifurahia, mmefurahia kazi yetu ama kazi ya siku ya leo. Kwa hivyo naomba watu waweze wakafanya kazi kwa ufasaha. Na kazi tena ambayo ningependa ufanye ni maswali yayo hayo uyarudie tena upya kwenye karatasi mpya. Tumeelewana?
Mwandiko mzuri na majibu andike kwenye penseli. Siku njema yenye mafanikio na baraka.